Karibu kwenye podcast yetu ambayo inakwenda kwa jina la 10 over 10. Katika podcast hii tutazungumzia changamoto za kijamii katika safari ya ukuaji, na tutakuwa na mtiririko wa maswali 10 ambayo yanahusu changamoto ambazo tunakabiliana nazo kila siku, mazingira ya kiuchumi yanayotuhusu, pamoja na pia tutaangalia jinsi gani jamii na familia zetu zinazozunguka na namna gani tunaweza kuzipatia suluhisho kwenye masuala haya. Ninayo furaha kuwa nanyi. Mimi naitwa Jackson Lusagalika na siko peke yangu leo, niko na mwenzangu hapa.
Kefa Victor, Kefa Adventures. Unaweza ukaniita jina lolote kati ya hayo, maana kila engo ina vitu vyake tofauti. Okay. Kwa ujumla tunafanya hii kitu ili tuweze ku spread awareness. Unajua vijana tuna mambo mengi ya kushirikishana, kuzungumza, na hilo ndo ambalo linatuleta hapa katika hii podcast kuhusiana na mambo ya jamii, different angles. Yeah.
Okay, welcome back. Karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya kwanza. Hii sehemu yetu ya kwanza ina maswali mawili tutazungumzia. Hapa tutazungumzia changamoto kubwa zinazowakabili vijana katika ukuaji. Naam, na swali la kwanza linasema kwamba unadhani ni changamoto zipi kubwa zinazowakabili vijana katika safari ya ukuaji? Hapa tutaangalia changamoto kubwa ambazo kama ukosefu wa ajira, ubaguzi wa kijamii, matatizo ya kifedha na ukosefu wa mafunzo ya stadi muhimu. Basi moja kwa moja tuende kwenye mjadala wetu.
Yeah.
Bwana Kefa, wewe unadhani ni changamoto zipi kubwa zinazowakabili vijana katika safari ya ukuaji?
Yo, I say, kiukweli naweza nikasema kwa ujumla, kwa sababu mimi mwenyewe ni mmoja wa waathirika, ni kijana. Ni nyingi naweza nikasema kulingana na tunapokuwa hasa katika mazingira yetu. Maana tukizungumza jamii, maanake tunazungumza tunapokuwa, si ndio?
Ndio, yeah.
Ya, kwa maanake mazingira tuliokuwa sisi kama vijana wa East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zetu za jirani, kiujumla ni nchi zinazoendelea. Kwa hiyo nikizungumzia kwenye mambo ya ajira, hasa hasa sisi Gen Z tumekutana na sijui ni Kiswahili fasaha, lakini ni songo mbingo.
Ukisema songo mbingu unakuwa unamaanisha nini kwa msikilizaji?
Yani tumekutana na changamoto kubwa kwa sababu ajira zimeshakuwa na watu wanaohitajika. Unaona? Yeah, social service centers zinakuwa na idadi ya watu wanaohitaji kama staffs, na staffs wamejaa. Maanake kureplace inahitaji kuongezeka kwa infrastructures, miundombinu na kadhalika. Sasa vijana wanafika katika umri wa kuweza kuanza kutafuta ajira, wanakutana na changamoto kwa sababu competition imekuwa kubwa, idadi ya wasomi imeongezeka.
Hebu tufafanue kwanza tunaposema neno ajira.
Yeah.
Kwa ufahamu, mimi nafahamu kuna ajira aina mbili kubwa ambazo kwenye mainstream ndo zinafahamika, mfano white collar jobs na blue collar jobs. White collar jobs ni professional jobs ambazo ni kama mtu anaajiriwa kwenye ofisi, anafanya kazi professionally, labda ameisomea. Let's say tunaweza kusema lawyers, doctors, engineers, teachers. Hizo ni white collar jobs. Na blue collar jobs ni kazi ambazo zinahitaji, ni manual jobs ambazo lazima utumie nguvu au utumie mwili wako katika kukamilisha jambo fulani. Sasa hebu nikuulize swali moja.
Ndio.
Katika huo mtazamo uliousema unamaanisha kwamba vijana nyie wa Gen Z kama ulivyojitaja hapo, nyie mmekosa hizi white collar jobs au mmekosa hizi blue collar jobs au nimekosa kazi zote in general?
Yeah. Naweza nikasema kuna asilimia zinatofautiana katika hizo ajira, aina mbili za ajira. Maanake kwenye white collar jobs ni almost, naweza nikasema kwa makisio ya kijana wa Kitanzania ni kama asilimia 80. Kwa maana ya kwamba wanafunzi kwa mfano kuna maana jamii yetu ilivyokuwa imekuwa katika mfumo fulani hivi kwamba msomi, kijana ambaye yupo vizuri shuleni anasoma mambo ya science.
Kijana ambaye anapenda kidogo kurelax anasoma mambo ya arts.
Lina ukweli hilo ndani yake. Unahisi wanafunzi serious ndo wanaosoma science tu, lakini mi nawafahamu watu waliofanya arts lakini walikuwa wako serious shule.
Yeah. Ya jamii inamforce kijana ambaye ni smart, inaminterpret kama kwamba huyu bwana anatakiwa kwenda kwenye science. Walimu wote wanakushawishi.
Okay. Kwa hiyo jamii yetu imekuwa ikiwa na mtazamo kwamba wakazi fulani tu ndo zinazoheshimika, mfano kuwa daktari, kuwa engineer ndio kazi ya maana.
Yeah. Yes. Kwa hiyo sasa unakuta vijana wengi wanapokuwa wanataka sasa kurelax akili kwamba wameshaona, ah, mbona mi napenda kuwa presenter. Kwa hiyo unakuta mtu anapochagua kitu anachokihitaji ndio sasa anapolundikana sasa, maana serikali inatoa nafasi nyingi labda kwa mainjinia na madokta, lakini presenters almost ni private jobs, ambapo private sasa unajua changamoto.
Okay. Na presenters kama wanini?
Mimi kwenye masuala kama redio, medias, ya medias au ya uandishi wa habari na ya mambo ya arts, yani kiujumla, mtu unakuta amesoma lugha za viziwi, lugha za mabubu, lakini ajira zinakuwa ni chache.
Media na okay. Ukimaanisha waandishi wa habari.
Umeona? Kwa hiyo sasa vijana wengi wanaopenda hizo kitu hivyo hizo I mean kazi wanapozisomea wanakosa ajira. Kwa hiyo unakuta ndio sasa competition inakuwa kubwa, ambayo ni changamoto sasa kwa vijana.
Na unazungumziaje labda tuende kwenye mtazamo halisi, unaweza ukashare experience yako hiyo labda kwenye ukuaji wako, wazazi wako walishawahi kukusisitiza labda usomee engo fulani?
Okay. Hapo sasa tunazungumzia ndo milenia wazee wetu kidogo wa 80, 70.
Yeah, ndo sisi, ndo mimi hapa. Yeah, sisi ni millennials hapa, yeah. Kwa hiyo mimi nitazungumzia upande wangu, nataka pia kusikia upande wako.
Yeah. Sasa okay. Kwa upande wangu ni kwamba wazazi wetu mara nyingi sana wanapata hizi information za mtoto wako bwana ana akili, mtoto wako bwana anapenda sana kucheza shuleni. Kwa hiyo wanapoenda katika meetings za wazazi shuleni, ndio walimu sasa wanapotoa kama maoni yao. Kwa hiyo mzazi anakuja kwako akiwa ameshakuwa stuffed na maelezo fulani.
Okay.
Kwa anakuambia bwana, ah, yeah, ameshajazwa.
Ameshajazwa. Waswahili wanasema ameshajazwa.
Yeah, kwa hiyo sasa mzazi anakushawishi bwana, mbona kijana fulani amesoma PCM. Eh? Kwa hiyo unaenda kusoma HGE ni nini hiyo? Kwa hiyo mzazi kama amepewa hizo information za science, anakuja na kujaza science na anataka usome science.
Ina maana okay.
Na nimekutana na hiyo kitu sana. Mimi wazazi wangu na baadhi ya ndugu wanakuambia mjomba wako, kaka yako amesoma kitu fulani. Kwa hiyo unaenda, lakini ndani yako sio hasa kitu ambacho labda upo interested nacho.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa reference labda kwa mimi, mimi nilitokea tu mwenyewe kupenda science na sikuwa nimelazimishwa au kufosiwa kuchagua engo gani ambayo nataka kusoma.
Yeah.
Na inategemea na familia actually, na inategemea pia na vision ya wazazi. Wazazi wetu wengi wana vision yao kwenye akili zao wakitaka watusaidie sisi kwenye kuachieve zile goals na ili tufanikiwe, kwa sababu wao tayari wameshaishi muda mrefu na wanaelewa maisha yako vipi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana wazazi wengi kama ni daktari pia anaweza akawa na groom wale watoto wafate nyayo zake za udaktari, na kama ni engineer the same thing, kama ni pilot, tumeona familia nyingi zikifanya hivyo.
Yeah. Ni kweli. Sasa mi na swali hapa kabla hujaendelea. Je, hiyo ni changamoto au si changamoto?
Hiyo inaweza ikawa ina position mbili, inaweza ikawa ina ubaya na uzuri wake.
Okay.
Uzuri wake ni kwamba yule mtoto kama kweli atapenda hicho kitu, mzazi wake, hiyo profession ya mzazi wake anaifanya, hata kama ni fundi seremala, kama mtoto kweli amependa kazi ya baba, anaweza yeye akaja akajifunza na akai advance na hata kuwa na viwanda wakafungua factories na wakawa matajiri.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini kama mtoto hana interest, hapo ndipo inapokuja kwenye ubaya wake. Kwa hiyo inategemea na interest ya mtoto. Je, mtoto wako anapenda kufanya kile ambacho wewe umeshaki accomplish, au ye ana ndoto zingine za kufanya vitu vingine?
Aise, hapo umezungumza Hiyo ndo the main point yani. Unajua hata mimi mwenyewe binafsi sikatai, mimi niliacha PCM, nilikuwa nimeshaenda shuleni, nikaacha vitabu, uniform, kila kitu niliacha shuleni. Nikaenda kwenye kwa sababu mimi nilivyorudi nyumbani likizo ya mwezi wa 9 form 5, nikakutana na mzee, tukawa na meeting kidogo ya kifamilia.
Shida ilikuwa ni nini?
Kwa hakuna mtu ambaye alinishawishi, ila mimi binafsi niliona kwamba katika ile meeting wanavyozungumza zile plani zao za mbeleni, nikajiona mimi sipo PCM. Yeah, kwa sababu mimi ni engineer tayari, afu hao ni wafugaji. Kwa hiyo nikaona ila ndani mwangu mimi binafsi kuna kitu ambacho nilikuwa najiuliza na ninakipenda kuhusiana na agriculture.
Okay.
Kwa hiyo nikashift, nikamwambia mzee, hebu mzee tuongee.
Okay. Ukaenda ku
Nikiacha form 5 sasa hivi unaweza ukanilipia chuo? Mzee akaniambia, dogo, kama unapenda safi, mimi nakulipia.
Okay.
Yeah, kwa mimi sasa nachokifanya kwa mzee wangu ni kwamba naenda ku advance agriculture.
Kwa hiyo ukaenda ukasomea mambo ya agriculture lakini kitu ambacho wewe ulikipenda sasa.
Kwa hiyo nimeenda kusomea. Yeah, kwa hiyo mzee wangu alikuwa na tabia ya kulipa madokta.
Okay, hiyo ni kitu nzuri.
Mimi nilivyoanza kusoma ndo nilikuwa dokta mwenyewe.
Okay. Okay, basi twende kwenye swali la pili.
Yeah.
Swali la pili linaambatana hapo hapo. Je, ni mazingira ya kijamii yana mchango gani au yanachangia vipi katika kufanikisha au kukwamisha ukuaji wa mtu? Mfano, labda nikuulize swali, wewe marafiki zako au ndugu zako au sehemu uliokulia, kuna namna yoyote ilishawahi kukukatisha tamaa au kukumbana na vitu vyovyote ambavyo vikakufanya usifikie malengo fulani?
Kabla sijajibu, najua hata wasikilizaji wetu kiukweli kabisa wanaelewa situation nzima. Sisi vijana tunapokuwa tunakutana na changamoto kubwa ya kwanza ni ya jamii yetu, mazingira yetu.
Okay.
Kwamba mazingira yana influence kwa sehemu kubwa. Kwa mfano mimi marafiki zangu naangalia, huyu rafiki yangu ameenda labda shule fulani nzuri classic, ameenda kozi fulani classic, anakuja ananipa zile feedback. Mimi nimeenda kusomea kitu fulani ambacho labda ni low quality kwa wakati huo. Kwa sababu si wakati unasoma unakuwa ni step by step.
Unamaanisha labda hakina market.
Hakina market kwa wakati huo.
Okay.
Ila mimi lengo langu kwa baadaye ni kuja ku advance kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo wenzangu wanapokuja wanakuwa wanakuaffect, au unakuwa katika familia ambao hakuna msomi. Mtu anakuja anakuambia leo wewe kuna shughuli fulani, hebu twende. Kumbe huko unatakiwa kukaza kitabu. Kwa hiyo jamii zetu zinatuathiri kwa sehemu kubwa kupita kiasi.
Okay.
Yeah.
Mfano iko hai. Let's say kuna makundi pia ya vijana ambao unaweza mtu ukajiingiza na yakakwamisha ndoto zako. Pia vijana wengi nimeona wakiharibikiwa kufuatia na kufuata au kuiga baadhi ya tabia ambazo wao haziwapendezi na zina affect katika productivity ili kufikia malengo fulani.
Yeah.
Mfano kwa Tanzania, wewe unahisi ile mikoa yote ya Tanzania, labda nikuulize tu swali, unahisi ni mkoa upi ambao vijana wengi wameharibikiwa kuliko mkoa mwingine?
Hiyo inataka kuja kuwa personal. Vijana walioharibikiwa. Kiukweli mimi nitarudi pwani kwa sababu nazungumzia jamii ambayo okay, unaweza mkawa mimi kuna mwalimu wangu mmoja ambaye mpaka leo siwezi kumsahau. Huyu mwalimu alikuwa anafundisha somo la civics sekondari. Unajua alikuwa muuni kinoma, yani mtazamo wake ukimwangalia jinsi anavyovaa, jinsi anavyoingia, anavyofundisha. Shida ilikuwa ni sehemu moja. Na uhuni wote alikuwa anatuambia kitu kimoja, ukiwa muuni kuwa smart. Sio unakuwa muuni afu unakuwa mjinga. Umeona? Kwa nazungumzia sasa katika jamii zetu za Tanzania, pwani, vijana wengi wanakuwa wanaona mambo ya shughuli, starehe zile za low quality na kadhalika.
Okay.
Familia zinakuwa zina support zaidi kupita kawaida na zinaharibu, okay, nisiwe specific, ila zinaleta changamoto sana kwa watoto wa kike.
Kama zipi? Wewe ulishawahi kuishi pwani?
Mi nimekuwa pwani. Nikimaanisha pwani maana yake Dar es Salaam,
Okay.
Tanga huko Zanzibar,
mkoa wa Pwani huu, sijui Msangazalala, Chole, wapi na kadhalika.
Ah, okay. Kwa hiyo unafahamu maisha fulani ya.
Yeah, tuna mashamba kidogo tunaenda kulima kule. Kwa hiyo ile unaona kabisa effect ya kwa upande wa watoto wa kike inakuwa ni changamoto zaidi, ingawa watoto wa kiume wanakuwa supported kwenye upande wa elimu, lakini watoto wa kike inakuwa ni changamoto kwa so wale wazee wa pale wanawahi kuoa watoto wale wadogo wadogo, bi mdogo, bi mdogo wa pili, wa tatu.
Ah, okay. Ah, okay. Kwa hiyo kuna lifestyle fulani ambayo inachangia vijana hawa kuweza kutokamilisha labda ndoto zao, labda kama hizi kuolewa mapema.
Yeah. Kuolewa mapema, kushindana kwa shughuli, kuchambana.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa hapo nini kifanyike sasa ili angalau let's say kwa upande huo, let's say kuzuia mambo kama hayo, labda ndoa hizi za utotoni zisiendelee na kuolewa mapema, kukatishwa ndoto ni
Kiukweli ni kutoka nje ya system. Kwa sababu gani? Afu naongea kama mtu wa mambo ya siasa. Okay, ila nachozungumza sasa ni kwamba jamii zinatakiwa kutoka nje ya level ya jamii yao, kwa maana ya kwamba kuangalia na jamii zilizoendelea wanafanya nini.
kujifunza pia wanafanya nini,
Sio tu labda unamwozesha mtoto wako bado mdogo, au mtoto anakuja anakuambia mimi sasa hivi sijui nimekuwa DJ. Okay, mtoto akikwambia nimekuwa DJ au MC, msapoti kwa sababu inamlipa, si ndio? Lakini mwambie basi hebu nenda kasomee DJ, kasomee MC.
okay, ili aweze kuweza kukuza kile kipaji kiwe professional zaidi.
Yeah. Mtoto ni mbea sana au mtoto ni muuni sana, mtengenezee, kwa sababu kama anaonyesha ana kitu ndani ya umbea au ndani ya uhuni, muangalizie kitu ambacho anaweza akasoma ili aboreshe, apate hela.
Hapo hapo tu tushikilie hapo hapo kwenye kupata hela.
Yeah.
Hapa tunaruka kwenye swali la tatu ambalo litachangia hapo, ni kwamba wewe unaonaje mchango wa familia kwenye mchakato wa kukua kimaendeleo, mfano familia zenye uchumi mkubwa na uchumi mdogo. Yaani unahisi familia ya kijana aliyekulia kwenye familia ambayo ina pesa na yule mtoto aliyekulia kwenye familia ambayo haina uchumi, ambayo naweza nikasema ni familia ya kimaskini, hawa watu wawili wana tofauti gani katika ukuaji wao na katika kutimiza malengo yao?
Ndio. Yeah. Okay, unajua hapo tunazungumzia emotional intelligence ya hawa watu wa aina mbili tofauti. Kiukweli watu ambao wamekuwa katika familia zenye maendeleo, inategemeana hiyo familia yenye maendeleo wana elimu katika hayo maendeleo yao au hawana, kwa sababu kuna family issues, inheritance na kadhalika. Lakini kama familia ina background ya elimu, mara nyingi wazazi huwaga wanasapoti kama seed, wana plant seed, wanaendeleza. Ila familia ambazo hazina pesa, kiukweli mara nyingi sana emotional intelligence ya kijana inakuwa kubwa sana, anakuwa na uwezo wa kuwa tolerant kama endapo atakuwa supported na kuwa na elimu, msaada wa kielimu. Huyu mtoto ndo anakuwaga ni first generation. Matajiri wengi ni first generations. Vijana wengi matajiri duniani ni first generations. Second generations manake ni baba amekusapoti kuwa tajiri. Kwa mimi nachokiona ni kwamba familia ambazo ni matajiri huwaga wanawahi kumsaidia mtoto, kumpa kile anachokihitaji.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtoto anayekulia kwenye familia yenye uwezo anapata support kutoka kwa wazazi ya inamrahisishia yeye kutimiza ndoto zake, na huyu mtoto wa kimaskini inakuwa ni ngumu yeye kuweza kusapotiwa kwenye ndoto zake binafsi, kwa sababu lazima familia iangalie wanakula kwanza, wanapata vipi chakula na vitu vingine ambazo ni
Yeah. Mm-hmm. Kwa asilimia kubwa. Yeah. Kabisa kabisa. Mm. Ndio. Basics, yeah.
basic needs. Na wewe unaona changamoto zipi za kiuchumi zinaweza zikaathiri vipi ukuaji wa mtu binafsi? Let's say sasa mtoto tayari yeye yuko mtu binafsi
Mm.
na uchumi unaweza ukamwathiri vipi? Je, anaweza akapata madhira yipi
Yeah.
kutokana na kukosa yani Kutokuwa financial stability.
Fund, yeah. Kiukweli ni makubwa sana, hasa kwenye upande wa vijana wa kipindi hichi cha kwetu sisi, tofauti na kidogo nyinyi vijana wa zamani. Umeona?
Mi bado kijana bana, sio wa zamani sana.
Ila nazungumzia nyinyi kidogo mmekuwa kwenye nini wanasemaga analogi.
Unajua zamani, yeah, sisi tumekuwa kwenye analog,
Yeah. Yeah, sasa digitally unajua vijana wanakutana na changamoto ya mitandao ya cyber bully, utandawazi unawachanganya, kujilinganisha na wengine.
utandawazi.
Kwa hiyo sasa kutokuwa na financial stability kwa kijana kunamfanya anakuwa na changamoto kubwa ya msongo wa mawazo, sijui ni anxiety au depression kiujumla. Lakini endapo kijana ataweza kuangalia resources alizonazo na kuzitumia vizuri na kuzitumia resources zake kulinganisha na watu wengine, anaweza akafikia malengo yake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huyu kijana anatakiwa afanye nini sasa? Kwa sababu tayari ameshazaliwa, amekuta familia haina uwezo wa kumsapoti baadhi ya ndoto zake.
Haina pesa.
Na wewe kama wewe unaweza ukamshauri, hebu nitajie hata vitu vitatu tu ambavyo unaweza ukamshauri kijana kama huyu, nini anatakiwa afanye ili kujikwamua kwenye familia, kujikwamua yeye mwenyewe kiuchumi, na mwisho wa siku aweze kusupport hata familia yake.
Kikubwa cha kwanza ni kuangalia fursa alionayo. Fursa alionayo manake labda ni mwepesi sana kuelewa shuleni.
Okay.
Kwa anaweza akajitahidi kuwa na uelewa mkubwa wa shuleni, akajisupport yeye kama yeye bila hata sometimes kutegemea wazazi, endapo kama ameshakuwa tayari teenager. Kwenye teenage level kijana anaweza akaanza kujisupport mwenyewe binafsi. Kwa maana akishajua anaweza akaanza kufundisha tuition, au kwa sababu anafahamu sana anaweza akafundishwa free na mwalimu tuition, umeona, alafu yeye akawa anasoma bure, anafundishwa na mwalimu bure.
Okay.
Yaani yeye anafundisha free, anamsupport mwalimu, alafu mwalimu anakuwa anamfundisha yeye bure. Hiyo nimeifanya sana.
Kwa hiyo ni moja kama vile ya kanjia, yani hiyo ni kama vile kanjia kutafuta fursa za kuweza kutafuta fedha.
Kumsupport. Yeah. Ehe.
Kwa hiyo inaweza sio hiyo tu, labda kuna nyingine mfano.
Yeah. Nyingine kwa mfano labda kijana, mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anasoma Pugu sekondari. Ila weekend alikuwa anatoroka anaenda kufanya DJ.
Kwa hiyo alikuwa anafanya shule huku
Yeah, anasoma shuleni na yupo vizuri kinoma. Alafu weekend anaenda anafanya DJ kwenye masherehe manini, anapata pesa, anajiendeleza mwenyewe.
Kwa hiyo kwa maana hiyo basi wewe unachokimaanisha ni kutafuta njia mbadala za kuweza kujitafutia kipato binafsi,
Yeah. Yeah, usiwe mtu wa kudepend.
kutegemea tu baba ninunulie madaftari na nini.
Paka baba ya hiyo imeshapitwa na wakati. Sasa hivi vijana, hii simu ukiwa na data unaweza ukafanya kitu chochote ukapata pesa.
Okay, kwa kutumia simu tu, si ndio?
Yeah, hata ukiwa ndani tu kama ni mcheshi, tengeneza mambo yako, chekesha
Yeah, of course. Yes, tunaona vijana wengi sasa hivi wanajipatia kipato kupitia mitandao ya kijamii, kufanya content na kuweza kujitafutia kipato kwa njia mbalimbali, hata kutumia vipaji.
kabisa kabisa. Afu unajua kipindi cha hapa katikati kulikuwa ni ngumu sana kuedit video. Sasa hivi kuna application nyingi sana za kuedit. Yaani unaweza ukabadilisha sura ikawa ya kuchekesha, hata usipoongea, ukichekesha tu mtu ana like.
Okay.
Kwa sababu furaha ya mtu mwenye bando ni kulike. Yaani asipolike, ujue huyo moyo wake sio unakuwaje.
Okay.
Hiyo kisilani. Wewe kulike ndio furaha ya kuwa na data. Yaani mtu anakuwa na like. Kwa hiyo ukiwa umetengeneza kitu cha kuchekesha, pesa mzee wangu.
Okay. Ni muhimu sana kwa sisi vijana kuweza kuangalia namna gani tunaweza kujikwamua kiuchumi.
Tunamwambiaje lakini kijana ambaye yupo kwenye financial stability ila bado anahitaji more emotional intelligence katika maisha yake?
Kwa sasa tupo kwenye kipindi cha Authentic Swahili. Hebu elezea kidogo emotional intelligence una maana gani kwa Kiswahili, kwa manufaa ya msikilizaji wetu ambaye haelewi.
Ni kweli. Emotional intelligence ni uelewa wa masuala ya kijamii.
Okay.
Naweza nikasema hivyo kwa mtu ambaye hajui kabisa maana emotional intelligence. Manake mtu ambaye amekuwa katika maisha ya shida anafahamu changamoto, anafahamu umuhimu Tukizungumzia wa chakula, kupata kwanza changamoto ya kupata chakula na umuhimu wa chakula. Mtoto ambaye amekuwa katika mazingira mazuri, analelewa, anapata kila anachokihitaji, hawezi kujua kupata chakula ni ngumu.
Okay.
Hawezi jua chakula ni muhimu kwake. Kwa mfano wewe unakula nyama, unaacha nyama. Anamaanisha unakula nyama zile ambazo zina mifupa. Unaacha nyama.
Okay.
Kuna kijana akiona unaacha nyama anasema yo.
Kwamba ile ingekuwa mimi, yani ni unachaje, unakulaje kuku paja unaacha bado hautafuni mfupa?
Ile unaacha ile. Kwa nini utafuni na mfupa? Ndio maana Waafrika tunapenda sana kula na mifupa. Kwa sababu sisi mara nyingi familia zetu zinakuwaga ni
Kwa sababu kuku mmoja familia watu 10.
mzee.
Yaani hivi wazazi wetu waliweza vipi unajua sisi wengine tumekulia kwenye tunaita expanded au blended family.
Kwanza uli paja.
Inakuwa ina watoto wengi na ndugu siblings.
Yeah, unamjua hadi mtoto ya rafiki yake shangazi pia unaweza ukamjua yani.
Yeah, kwa hiyo unakuta kama ni kuku day, labda yule kuku amekatwa katwa. Hivi hebu ngoja nikuulize swali moja. Wewe kuku mzima unamla mara ngapi na vipande vingapi unamtoa?
Unaniambia kwa sasa hivi au kwa enzi hizo?
Hebu toa mifano yote kwa enzi hizo na kwa sasa.
Kwa enzi hizo, yani wewe kuku kwanza paka ataoza, maana atakatwa katwa vipande. Vipande vitatunzwa hata mwezi mzee. Kwa sababu kwanza unatakiwa kula kuku ukiwa na furaha. Kwa sababu hiyo yani kuku kwanza kuku inabidi bwana mzee. Kwa hiyo hiyo enzi hizo nakuwa kwa sababu ni familia kama hivyo, extended family, wajomba humo wamekaa na hivyo.
Alafu unajua pia kwa kipindi hicho,
Lakini yeah.
let's say mimi kwa uelewa wangu mitaa mingi ambayo hata nimekulia, familia nyingi nikijumlisha na familia yangu, tulikuwa tuna siku ya pilau. Labda sisi tulikuwa tunakula pilau kila Jumapili. Yani ndo pilau.
We basi ulikuwa unafanana na rafiki yangu fulani familia yao mzee. Mimi nilikuwa nikienda mzee naona nikiingia ndani kuangalia movie. Unajua sisi ndio ile nilimwonaga Joel, yule Joel mchekeshaji wa Tanzania.
Okay.
Aliwekaga kichekesho kile ukienda kwa jirani unakuwa unajiburuza hivi kuingia ndani ili uangalie movie. Ndio tulikuwa sisi yani. Sasa pale ukiingia tu ndani mlangoni unakutana na ratiba ya wiki. Ijumaa tatu tambi za nyama. Ijumaa nne kuna kabichi na ugali.
Ratiba ya msosi?
Yaani ratiba ya msosi ndio hiyo. Umenikumbusha mbali sana bro.
Ya, kwa kuna labda mnakula kuna siku ya pilau na siku ya chakula chote kizuri. Kwa mfano, labda kuna kitu kimoja ambacho pia huwa kinanistaajabisha.
Yeah.
Sio kinanistaajabisha, lakini pia yani kina kama vile nipo curious hivi. Familia nyingi za Kiafrika tunakula mara tatu kwa siku, ambazo ni middle income families.
Yeah.
Breakfast pale, alafu mchana lazima itakuwa ni ugali na kitu chochote, alafu jioni kuna wali.
Ndio.
Hivi unaelewa kwamba ukienda upande wa pili wa Tanzania, mfano Zanzibar, hawaupendi kabisa ugali,
Yeah. Bwana sikudanganyi.
wanakula ubwabwa tu.
Hata sisi ambao tumekuwa kwenye haya maisha ya Tanganyika mainland, Tanzania mainland, bwana, tukishaanza kupataga pesa kidogo tunaanza kuchukia ugali. Yaani adui yetu wa kwanza ni ugali. Kwa hiyo hawapendi ugali wa Zanzibar.
Lakini sio wao kwa sababu ya pesa, no, ni kwa sababu ya nature pia na culture ya yani tamaduni za Kizanzibari, zina vyakula, wana vyakula vyao.
Culture. Yeah.
Nafikiri tutaalika Mzanzibari mmoja hapa ili aweze kutuelezea.
Yeah. Maana mzee inafikaga mahali unakula ugali na uji kama mboga. Uji unaweka sukari, hiyo ndio inakuwa mboga mzee.
Yeah, au tunaweza kusikia pia kutoka kwa Mzanzibari jinsi gani, kwa nini wanapendelea zaidi kula ubwabwa na pasipo ugali.
Yeah. Utamweka on call, right?
Yani nitamweka on call.
Okay.
Okay.
Habari zenu studio. Okay, kwa majina naitwa Lela Omar, ya anatokea moja kwa moja Zanzibar. Aha. So upendo wa Zanzibari kwa wali, yani ni dam dam of course. Hii ni kwa sababu una mizizi katika historia ndefu ya biashara na mwingiliano wa kitamaduni. So as we know, Zanzibar ikiwa ni kisiwa cha biashara katika bahari ya Hindi, imekuwa kitovu cha mikutano ya tamaduni na watu kutoka maeneo mbalimbali kama vile Arabia, Persia, India Na Afrika Mashariki. Kwa hiyo mwingiliano huu ulileta mabadiliko makubwa katika mapishi na vyakula vya kisiwa hicho cha Zanzibar. So of course wali ulijikita zaidi katika jamii kutokana na urahisi wake wa kuhifadhiwa kwa muda mrefu na kutosheleza njaa, pamoja na umuhimu wake katika sherehe za kidini na kijamii kama vile harusi, Eid na sherehe za kitamaduni. Hivyo historia ya kupenda wali Zanzibar ni matokeo ya mchanganyiko wa urithi wa kitamaduni, biashara na mahitaji ya chakula cha kila siku. So wali uliletwa kwa kiasi kikubwa sana na ndo una aina mbalimbali ya mapishi, pilau ya kama tunavyojua, biriani na kadhalika.
Basi kufikia hapo, haya ni maswali manne ambayo tumejaribu kuyadiscuss. Tuende break kidogo, tukirudi tutaendelea na sehemu yetu ya tatu, na sehemu yetu ya tatu tutazungumzia teknolojia na tofauti za kijijini na mjini. Je, teknolojia inaathiri vipi kwa mjini na imeshiriki vipi maendeleo ya mjini au tofauti na kijijini? Basi kaa na sisi mpaka hapo baadaye. Naam, karibu kwenye sehemu yetu ya tatu, na sehemu hii ya tatu tutazungumzia teknolojia na tofauti za kijamii na mjini. Swali la tano linasema ni kwamba ni changamoto zipi zinazotokana na teknolojia katika safari ya ukuaji? Eti mzee, wewe unahisi teknolojia ama technology kwa Kiingereza
Yeah.
inachangia vipi maendeleo kwenye changamoto zetu za ukuaji yasipasavyo? Kama unajua mwanzoni nilikuwa nimeshatoa mfano jinsi gani vijana wanaweza kutumia simu sasa hivi na kujiingizia kipato.
Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza, na hebu tuelezee inachangia vipi, labda kama una mifano mingine, na pia ina madhara yapi, athari.
Ya, ni kikubwa watumiaji wa teknoloji wanapata experience, wanatofautiana na pia experience wanapokuwa wanatumia technology. Kwa hiyo wanapopata technology wanapata pia tofauti ya experience kulingana na mtumiaji husika. Kwa hiyo kwa mimi binafsi naweza nikasema kwamba nchi zetu zinazoendelea zinajitahidi sana kwa sasa hivi ku keep up, yani kuweza kwenda level sawa na nchi zilizoendelea. Almost hamna kitu ambacho tunatofautiana sasa, maanake inafika mahali dunia nzima tutafanana experience, kwa sababu ndio maana hata mtu ukienda Germany au ukienda Marekani hauwezi kwanza kusema unajua ukitaka kununua ice cream unaweka tu hela hapa eti unapata ice cream, yani unakuwa unaonekana sasa huo tena unyasa.
Na sasa mfano kuna wimbi la vijana wengi sasa kwa sisi wa Tanzania.
Mm. Mm.
Nitakupa mfano mmoja tu.
Ndio.
Mfano kama sasa hivi huu ni mwezi wa 10, right? Huu ni mwezi wa 10 na kuna bahati nasibu ya Marekani inaitwa DV Lottery ambayo mtu anaweza akafanya application
Mm. Mm.
akashiriki kwenye hiyo bahati nasibu ili kupata makazi ya kudumu ya nchini Marekani. Na takwimu za mwaka jana inaonyesha idadi ya Watanzania waliofanya application hata miaka ya nyuma ni wachache sana.
Ndio.
Na je, tofauti hapo unahisi changamoto ni Watanzania wengi kutokuwa na kuadapt au kuweza kuzoea mambo ya teknolojia kama kuweza kusurf kwenye internet, kuweza kujua hizi opportunity, au ni ile tu tuna ignore?
Yeah.
Yani unahisi tatizo liko wapi hapo?
Ndo maana hapo nirudi tena nilisema mtumiaji wa teknoloji anakuwa anatofautiana na mwenzake kuhusiana na upande wa experience. Manake umezungumza kusurf, si ndio? Manake kuperuzi. Watanzania wengi wao wanaanza kuexperience technology akiwa na umri wa teenage level.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa anashindwa kuelewa aanzie wapi, aelekee wapi. Kwa hiyo anakuta anaweza akabezi tu labda na kitu ambacho anakipenda cha nyumbani bila kuangalia dunia nyingine wanafanya nini katika hiyo mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa hiyo Watanzania, ndio maana hata naona hata magrupu ya WhatsApp au magrupu ya TikTok live wanazungumza vitu ambavyo vinakuwa haviwapelekei wao kujua hasa mitandao ya kijamii inalenga nini. Kwa hiyo kama mtu anaingia for the first time, anakutana na watu wanaongea Kiswahili, wanaongea mambo ya ya kijamii ya Kitanzania hawazungumzi kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kinawafanya watumiaji wa mitandao kuto kutumia matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa. Mimi nahisi inabidi mtu aweze kujua kwamba kama ni mwanafunzi, kila kitu sasa hivi kipo mtandaoni.
Okay.
Hauhitaji tena tuition. Almost tuition inaenda kuwa over. Kwamba unataka kusoma topic fulani ipo mtandaoni. Sasa mtu ana simu kubwa iPhone 16 anaenda tuition.
Okay.
Ana PC anaenda tuition.
Na hapo hapo labda unahisi taarifa ambazo tunazipata kwenye mitandao ya kijamii. Nitakupa mfano mdogo tu ambao nimeweza kushuhudia hivi karibuni. Nimekuwa nikiperuzi sana kwenye mtandao wa TikTok hivi karibuni na nikagundua kuna wimbi kubwa la wadada wa Gen Z wanafundisha mapenzi.
Yeah.
Wanaelezea jinsi gani mwanaume anatakiwa ufikishe bao 10, 7, 5. Yani na wengi wao sio wakaka, ni mabinti wadogo tu ambao kwa kuangalia unaweza kukuta ni miaka 18 mpaka range ya 25 hapo, lakini wamekuwa makungwi, naita kungwi
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah, makungwi.
Nitataka utolee mtazamo hilo swala. Je, kama wako sahihi wanachokifanya? Kwa sababu mimi binti wa miaka 22 au 24 ananifundisha mimi namna ya kumridhisha mwanamke. Sijajua yeye audience yake wanataka wafundishe kina nani au anaongea tu vile kwa manufaa yapi, kama ni kupata followers au likes, sijajua.
Yeah.
Kitu kingine ni kwa sababu wewe ni Gen Z, kwa hiyo utakuwa unaelewa sana kundi lako.
Yeah, yani nalizungumzia Gen Z. Mi sio rais wa Gen Z, ila mimi kama kijana ambaye na experience maisha ya sisi Gen Z.
Yeah, of course. Okay, sasa kwa mtazamo huo sasa na tofauti sasa matumizi ya wao kuweza, unahisi hapo ni matumizi, yani wanavyotumia mtandao kama huo na kuja na segment au na topic kama hizo.
Yeah.
Je, wewe unahisi wako sahihi au wewe una mtazamo gani?
Mtazamo wangu mimi wa kwanza, nafahamu hata sisi mara nyingi kwenye comment za posti za Kitanzania za East Africa tunapenda kusema hii nchi ina uhuru. Yaani manake mtu akiwa na bando anataka kufanya chochote. Wewe labda umepost serikali, mimi kama waziri nimefikia hapa na hapa, kijana yote anaweza kukurupuka. Kwa hiyo sasa hebu tuonyesheni basi na hizo document. Yaani kwa sababu si comment free. Ila kwa mtumiaji wa mtandao ambaye anataka kujiexpose sasa, kujijulisha yeye, kujitambulisha yeye ni nani kama content creator, anatakiwa kujua effect, anatakiwa kujua anawafikia kina nani, anatakiwa kujua je inamsaidia nini. Kama halengi kupata pesa, analenga labda kuwa tu open. Manake ndo sasa hiyo ndo athari yenyewe ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inakufanya uwe open, una search unachokitaka, unaongea unachokitaka.
Unafanya unachokitaka.
Ila mtumiaji anatakiwa kujua anatumia vipi mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hilo swali sasa la wadada, ndio changamoto kubwa ya mitandao ya kijamii. Kwa maana utakutana na mtu mwenye akili kama yako mtandaoni, afu mtaanza kubonga. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuendeleza ujinga au kuongeza maarifa.
Na hapo hapo tutaenda kwenye swali la sita ambalo linazungumzia pia tofauti. Je, kuna tofauti gani za changamoto za ukuaji kati ya vijijini na mjini? Sasa ukireference kwenye teknolojia, je, matumizi ya teknolojia yanavyotumika kijijini na mjini, unaweza ukajua tofauti wake au yana athari zipi tofauti?
Yeah.
Je, mjini wananufaika vipi na teknolojia na kijijini wananufaika vipi?
Okay. Hiyo ni kwa mimi binafsi, kwa sababu na hapo ni ukizungumza hivyo najaribu ku trace back, kuangalia nyuma maisha yangu nilivyo experience.
Okay.
Yeah. Mimi nachokihisi kwa mtu ambaye yupo kijijini, kwa sababu kwanza inabidi tueleweshe wasikilizaji, si ndio?
Ndio.
Kijijini kwa nchi zinazoendelea, kwa nchi zinazoendelea ni kijijini kweli, yani maanake hamna infrastructure, hamna social services nyingi za kutosha.
Ila kwa nchi zilizoendelea kijijini kuna kila kitu.
Okay.
Kikubwa cha kijijini kwa nchi zilizoendelea ni space. Kwa hiyo kwa nchi zinazoendelea za kwetu sasa, kama hivi labda East Africa nikizungumza, tunapata changamoto ya experience kwamba hatujui vitu vingi ambavyo vina au matumizi, nikizungumzia matumizi ya mitandao na teknoloji kwa ujumla. Kwa hiyo tunakuwaga tunapata shida ya kukeep up. Tukiingia katika maeneo yaliyoendelea mijini, tunakuwa hatuelewi matumizi ya teknoloji. Kwa hiyo inatufanya sisi tunakuwa tunapata changamoto kwamba hapa sasa nafanyaje au natumiaje hiki kitu ili niweze kufanikiwa. Ujinga unakuwa bado ni mwingi.
Okay. Na unahisi kijana ambaye anaishi kijijini anahitaji teknolojia imsaidie kwenye kiuchumi katika ukuaji wake?
Yeah, anahitaji technology kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba at the end of the day, hadi vijijini katika nchi zinazoendelea technology itakuwa ni the same dunia nzima baada ya miaka kadhaa.
Ya mfano kama sasa hivi tunaona matajiri namba moja kama kina Elon Musk wameweza kuleta Starlink ambayo inaweza ikawa ukaipata sehemu yoyote ile duniani kwa sababu ni internet ambayo inakuwa supplied na Starlink.
Yeah. Kabisa.
Tumeona majirani zetu Kenya pale tayari wana access na wanatumia Starlink. Wewe Starlink ni aina ya ni huduma ya internet service ambayo inatolewa na tajiri namba moja duniani ambaye anaitwa Elon Musk.
Unaweza kuambia labda Starlink ni nini?
Hii huduma hii ambayo ameiconnect kupitia satellite inaambatana na kadishi kadogo ambacho unakanunua na unalipia kifurushi online, alafu unaunganishwa na huyo huduma ya internet.
Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba unakuwa na kile kidishi kidogo unakiweka kama ni juu ya nyumba yako au kama ni hata kwenye gari, na tayari moja kwa moja ukishalipia zile gharama zao za internet unapata internet.
Ndio.
Kwa Tanzania sisi bado hatuna hiyo huduma, lakini majirani zetu Kenya tayari wanayo na wanaifurahia.
Ah, okay. Au unaweza kukuta ipo kwenye process labda, maana wafanya biashara wamekuwa wengi sasa hivi.
Hatutataka kwenda sana kwa nini sisi bado hatuna au kwa nini tunachelewa kuwa nayo, kwa sababu mi nahisi masuala yote ya ki-administration au ya kiserikali ina taratibu zake.
Yeah. Ah, okay.
Nafikiri sidhani kama Watanzania hawapendi huduma ya internet kwa sababu
Okay. Yeah. Ndio hiyo uliokuwa tunazungumzia kwamba wanatumia vipi mtandao, kwa sababu unakuta wenzetu wana exposure zaidi ya matumizi ya mtandao. Nahisi katika East Africa content creators wengi ni Kenya nahisi. Sina uhakika kwenye data ambao wanafanya kama serious, kwamba mtu anakuwa anatengeneza content, yani yupo serious anatengeneza content, YouTuber.
Unamaanisha full time job.
Yeah.
Kuna statistics ambazo labda hatuzifahamu, lakini mimi ninavyoelewa ni kwamba kila kijana wa Kiafrika anajitahidi kutafuta kila njia aweze kujikwamua kiuchumi. Sasa hapo inategemea yeye mwenyewe atajiweza kujiexamine, yani kujichungulia na kujiangalia kwamba mimi nina uwezo wa kufanya nini. Kama una kipaji cha kuimba basi atakuwa msanii. Kama ana kipaji cha kupiga gitar basi atakuwa mpiga gitar. Kama ana kipaji cha kuzungumza basi atakuwa ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Ataenda atajitahidi afikie level hizo na sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Ni sasa tunavyoona sasa hivi macomedian ni wengi sana kwa Tanzania, wameshaona tayari industry inakuwa kwenye comedy na hilo wimbi sasa lao vijana wenzao au wadogo wadogo makungwe hao labda inawalipa.
Ndio.
I don't know.
Ukweli nimeangalia hapa Kenya inaongoza kwa content creators. Manake almost kuna channel almost za watumiaji ambao ni moderators wa hizo channels za YouTube almost 400.
Okay.
Yeah, manake kila hiyo manake hizo channels kila moja na at least subscribers 100,000.
Yep. Okay, basi Kenya wako vizuri sana kwenye content creation.
Yeah, na wanaozidi kuongezeka kwa 60%. Kwa maana hata hao naniliu kama hiyo unasema Starlink, manake wanaangalia watumiaji
Watumiaji wako wapi wengi, kwa sababu hiyo ni biashara pia.
Wako wapi wengi ya.
Okay, yeah, nafikiri ni hilo, nafikiri ni swala zuri sana ambalo pata sisi vijana wa Kitanzania tutakuwa tuige mfano.
Ila kama kawaida Tanzania unajua tunakaga nyuma afu tukikurupuka
Tuko slow motion but sure. Yani
tukirudi unakuta mapiano imehamia Tanzania mzee.
sisi ni wale wazee wa tunaita wazee wa kudere. Sisi tunasemaga wazee wa kudere, yani kitu ambacho tunaweza kama vile tukitaki hivi, ila tukija kukivagaa sasa tunakibeba kinakuwa kama cha kwetu.
Tunasubiria unyolewe kwanza ndo zetu tutie maji.
Sisi tunacheki kwanza, tuko pale. Yani Mtanzania ni yule mtu ambaye anachungulia dirishani kwanza, okay, unafanyaje? Ah, anafanya 1 2 3, alafu akisha anafanya ka research kake, ah, ina hela hii.
Okay. Kumbe ina pesa ila yeye hataki kukanyaga tope kwanza.
Ah, sisi tunatanguliza chambo, nyie chambo nendeni.
Ila of course at the end of the day tunawashukuru wanaotangulia, tunawashukuru sana wanaotangulia kufanya kitu.
Lakini kitu kizuri watu
Wanatufanyaje?
tutafanyaje sasa? Sisi ndo Watanzania, ndo tuko hivyo sasa, tufanyaje?
Yeah.
Ndo sisi ya kwamba hatuwezi kurukia tu kitu bila kufikiria, bila kuexamine kwanza.
Yeah. So inspiration ndio inatoka hivyo kwamba unaanza kitu, sisi tunaangalia okay, oh, all right, tunapata pesa kumbe.
Yeah. Okay, basi.
Fresh.
Okay, basi mpaka hapo tumemaliza jumla ya maswali 6 na sehemu ya 4 sasa tutaenda kuangalia changamoto za afya ya kisaikolojia. Basi kaa na sisi mpaka hapo sehemu ya 4. Okay, karibu kwenye sehemu yetu ya 4 na hapa tutazungumzia changamoto za kiafya na kisaikolojia. Na swali letu la 7 linasema kwamba unadhani changamoto za kiafya zina nafasi gani kwenye ukuaji? Tutajadili kuhusiana na athari za afya ambazo ni mbaya pamoja na ukosefu wa huduma za afya bora kwenye maendeleo ya vijana. Sasa hebu Bwana Kefa, wewe ulishawahi kukutana na mtu ambaye ana changamoto labda ya afya ya akili au ana changamoto ya afya yoyote ambayo ikamuaffect kwenye ukuaji wake?
Yeah. Yeah, ni kweli na nahisi watu wengi sana tunapitia hiyo experience ya mtu labda ambaye sometime amekuwa kabisa rafiki yako au mtu wa karibu labda katika jamii yako ambao unakuwa unaona kabisa afya imemfanya akashindwa kufanikiwa katika makuzi yake, na uwaga ni sehemu moja ya ndio hiyo tunajifunza mambo mengi na inatufanya kujua kwamba okay, kumbe hizi ni changamoto ambazo almost hata sometime okay, nikizungumzia hivyo nataka niende kidogo specific. Nimekuwa katika jamii tofauti tofauti.
Okay.
Mimi nimekuwa makuzi yangu Dar es Salaam, ila nimesoma mikoa tofauti tofauti, Singida, Moshi, Arusha, nimesoma kote. Na nimekutana na jamii tofauti tofauti na kujua kwamba kuna vitu kumbe tuna connect hata kama tunaishi mbali au tunakuwa katika jamii ambazo hazipo karibu. Kwa hiyo wapo watu wanaathirika na afya katika jamii na zinaathiri kweli ukuaji.
Mi nakumbuka kipindi nasoma nilishawahi labda nitakupa mfano mdogo.
Yeah, mfano.
Nilivyokuwa primary school, kuna mdada alikuwa anakuja shuleni na maziwa
Okay, maziwa.
kila siku, chupa kubwa kabisa ya maziwa. Sasa sisi shule yetu ilikuwa inatoa uji pia, tunatoa uji break time labda darasani na nini, lakini yeye alikuwaga hanywi uji, anakunywa maziwa.
Ndio?
Sasa na ilikuwa ni kama vile shule ilikuwa hairuhusu mtu yoyote kuleta chakula kutoka nje ya shule au kutoka nyumbani, lakini yeye alipewa hiyo permit.
Yeah. Ya shule. Oh, okay.
Kwa hiyo sikuweza kutambua nini kinachomsumbua, lakini kwa kipindi hicho hicho niliweza kuelewa kwamba labda huyu anaumwa Ana special diet, yeah.
Kitu fulani, yeah. Special diet.
Kwa hiyo hiyo pamoja ni kwa sasa hivi nikiweza kufanya reflection naona ni kama vile alikuwa na shida.
Mm.
Kwa hiyo maziwa ilikuwa ni part of ni kitu ambacho kimekuwa recommended na madaktari ili aweze kukitumia mara kwa mara.
Ndio. Mm. Cool. Yeah.
Yeah, kwa mfano kwa huyo ni primary, lakini kuna mtu mwingine pia nilisoma naye high school.
Mhm.
Nilisoma naye high school, lakini alikuja kunielezea kwamba yeye kwa kipindi hicho asingekuwa hata high school, angekuwa tayari ameshafika chuo labda kamaliza, lakini kilichomfanya achelewe kumaliza shule, yani mpaka kufika level hiyo ya high school ambayo kwa level ya wenzake aliosoma nao walikuwa tayari wameshafika chuo na nini, ni pamoja na kusumbuliwa na afya, kwa sababu kwa hiyo ilimfanya akawa anashindwa kufanya mtihani wa kumaliza labda form 4 kwa sababu alikuwa anaumwa kipindi kirefu, lakini mwisho wa siku akaja akawa successful, ame nani akabattle hiyo kitu ambacho kilichokuwa kinamsumbua.
Oh, okay. Ndio. Mm. Yeah. Afya. Oh, okay.
Siwezi kukijua kwa undani kwa sababu ni muda mrefu, lakini kuna kitu kimoja,
Mm. Ndio.
kuna kitu kinaitwa afya ya akili. Watanzania wengi sisi tumekuwa tukichukulia poa sana hili swala, afya ya akili ambayo ni depression, right?
Yeah. Tunasemaga magonjwa ya wazungu sisi wenyewe tunajitoaga nje, yani hili sio tatizo letu hilo.
Magonjwa ya wazungu. Ni tatizo la wazungu kwamba wewe unapataje msongo wa mawazo bana.
Tatizo la wazungu, watoto wakishua hao.
Hebu nataka kujua kwa upande wako wewe unazungumziaje?
Bwana, nilikuwa sijui afya ya akili ni depression kwanza. Nilikuwaga najuaga ni uchizi. Yaani mimi afya ya akili ilikuwaga inakuja kitu cha kwanza ni chizi. Umeona, ni mtu ambaye amewehuka.
Okay, ulikuwa unahisi watu ni waliochanganyikiwa.
Nilikuwa najua mtu akisema afya ya akili au depression na mimi nazungumzia kichaa, kumbe anaokota makopo. Ila kumbe ni ina level ambazo zinawagusa hadi watu ambao wanaonekana wapo normal kabisa.
Okay.
Yeah, kwa sababu kitendo cha kukua tu, kukaa mbali na familia yako muda mrefu, kuna uwezekano wa asilimia kubwa kupata ugonjwa wa afya ya akili.
Afya ya akili inasababishwa na vitu vingi, depression.
Depression, yeah.
Tumeshuhudia nchi nyingi, mfano kama Japani ndo nchi ambayo Japani na nchi nyingi za Asia unaona wanajitoa uhai watu kwenye madaraja, wanajirusha kwenye metro hizi
Yeah. Barabara za treni, yeah, metro, yeah.
ya. Sasa kwa mtazamo huo, mtu kwa mfano kama akiwa Tanzania huwa unahisi na picha gani na yule mtu aliyejitoa uhai labda kwenye matreni au kajirusha kwenye daraja? Comment huwa unaziona zinasemaje?
Comment za hata mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwaga na wazaga, labda unajua watu wana pesa, hawana shida ya chakula, mtu anataka kujua kisa nini. Mimi najua tu zile story nilizokuwa nasoma za Juliet and Romeo, yani kwamba labda tu si unajua wale wanapendana sana. Yani hilo tu akili yangu ya hivyo kwamba huyu mtu labda amebanwa,
Okay.
pesa zina, familia ina pesa inamfanya apende asiruhusiwe kutoka nje na kumix na watu wengine, kwa hiyo anakuwa na zile attention kubwa za kutaka kumit na watu wengine wa nje ya familia kama mpenzi. Kwa hiyo nilikuwa sijui hasa ni nini hasa kwenye effect inayopelekea wao kujitoa uhai kwa mfumo huo.
Yeah, na turuke hapo kwenye swali la 8 ambalo linasema changamoto za kisaikolojia zinachangia vipi katika uwezo wa kufanikisha malengo ya kimaisha.
Yeah.
Hayo hayo mambo kama depression zina changamoto gani ambazo zinaweza zikamfanya mtu arudi nyuma kwenye kufanikisha malengo yake?
Unajua kwanza hatujawaambia watu kwamba, kwa sababu watu hawajui, tumesema depression, unakuta anayetusikiliza anaumwa depression tayari.
Yeah, oh, okay. Oh.
Yani tuzungumze hata dalili mbili au ishara mbili za mtu anaumwa depression.
Ana msongo. Ambaye ana depression, ambaye ana afya ya akili. Yeah, hiyo mara nyingi inachangiwa na upweke.
Yeah. Upweke. Yeah.
Mfano unakuwa unapata aina fulani ya upweke. Unaweza ukawa katikati ya watu lakini bado wewe ni mpweke. Unaweza ukawa hata kwenye unazungumza na watu kila siku au ukajijumuika na watu lakini bado ukawa una upweke ndani yako. Ni changamoto baadhi ambazo ni personal issues ambazo mtu anakuwa nazo binafsi ambazo anahisi Hajazikamilisha, au changamoto za kiuchumi, changamoto za kimaendeleo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anahisi kukata tamaa, vitu kama hivyo ya.
Madeni. Yeah.
Kukata tamaa na anahisi hapati msaada wowote, yaani haoni dirisha lolote ambalo linaweza likampa mwanga wa kupata msaada.
Ndo ile mtu anakuwa anasema, "Ah, mimi bwana, happy birthday yangu ikifika, siku ya birthday yangu ikifika hakuna anayekuja bwana." Anakuwa na maumivu yale ya kulaumu watu kwamba bwana, mimi nasaidia wengine, mimi sisaidiwi. Yani mtu akiwa na ile attention sana ya hicho kitu, maanake ana depression tayari. Kama mtu akiwa anasema mimi nasaidiaga wengine tu, mimi sisaidiwi bwana, babangu anisaidii, mamangu anisaidii, yani akiwa na ile attention kupita kiasi, hiyo pia inaonyesha dalili ya depression. Kwa sababu hata kwenye mahusiano si ndo anakuwa hivyo.
Yeah. Hapo unachokizungumzia zaidi ni mategemeo, yani expectations.
Expectation ikiwa kubwa sana.
Ehe, kwa sababu watu wengi wamekuwa na mategemeo au expectations kwa vitu mbalimbali, na hicho ni kitu ambacho kinawarudisha watu wengi nyuma sana, mambo ya expectations, kwa sababu kikawaida kila binadamu anataka kufanikiwa kwenye jambo lolote lile ambalo analianzisha au anajumuika na matokeo ya kila mtu huwa ni chanya, yani anataka vitu vienda viwe vizuri.
Ndio. Yeah.
Mfano, unaanzisha mahusiano, malengo yako, umempenda yule mtu, unataka muoane mwisho wa siku, lakini kuna vitu vikitokea hapo katikati vinaweza vikakuvunja moyo na ndo ukawa sasa ile heartbroken, ukawa unazofika sasa kiakili, kwa sababu ulitegemea hivi na uliweka nguvu nyingi kwenye ile swala.
Yeah.
Kwa hiyo nguvu yoyote ile ambayo inawekwa kwenye jambo alafu ile jambo halitimii, inaweza ikasababisha msongo wa mawazo. Sasa kwa ushauri sisi tunaweza, mfano kama ni personal, naweza nikamshauri mtu ambaye kama unapitia changamoto ya afya ya akili au depression kwa wakati huu, cha kwanza kabisa inatakiwa ujue kwanza ushukuru Mungu kwa uhai ambao bado unao, zawadi ya uhai ambayo Mungu amekupa. Alafu kitu kingine unachotakiwa kufanya ni kwamba solution sio kutafuta watu uongee nao au uweze kujumuika na watu kwa zile social activities.
Ndio. Ndio.
Solution kubwa ni kuzungumza yale mambo ambayo yapo kwenye moyo wako na kifua chako, lakini nitakuwa upate mtu sahihi wa kuweza kuzungumza naye na akakushauri vitu sahihi. Sasa hapo ndo wanakuja ku step in wale watu wanaoitwa ma therapist au ma counselors ambao unaweza ukabook session, unalipia kabisa, unaenda kumwelezea matatizo yako na anakupa msingi na ushauri namna ya kufanya.
Therapist, yeah. Yeah.
Sisi
Sio unaenda kwa pasta afu ana hata utherapist hajasoma, hajui nini maana ya counseling. Anaenda anakwambia ona majini.
wachungaji wengi wanafanya hiyo huduma ya kuweza kuwasaidia watu na depression, lakini sio wote.
Yeah. Yeah.
Kuna wengine wapo kimaslahi.
Sio wote. Yeah.
Unafika pale, atachoangalia tu wewe ni mfuko wako, toa sadaka au fungu kadhaa hapo, piga magoti ni kuombea.
Ila umesema therapist, maanake tunazungumza mtu mwenye elimu ya hicho kitu. Anajua level, anajua kujua kwamba upo level fulani ya kupunguze.
Yeah, ni taaluma kabisa ambayo of course, yeah. Sasa kikawaida ukienda kwa mchungaji atakushauri kibiblical, yani kiimani.
Yeah.
Hata ukienda kwa shehe au kwa mchungaji atakushauri kiimani, maandiko yanasema hivi, au Mtume Muhammad alisema hivi, au Yesu Kristo alisema hivi.
Atakushauri.
Kwa hiyo tuishi kwenye yale matendo ya kiimani
Yeah, kwa sehemu moja inaweza ikawa ni effect, positive effect, right?
kuisolve hiyo changamoto. Ehe. Lakini ukienda kwa therapist atakushauri kitaaluma, yani ile alivyo study saikolojia ya binadamu na binadamu the way tulivyo. Kwa hiyo atakushauri kulingana na utaalamu aliousoma.
Yeah.
Sasa ni wewe unaweza kuchagua sasa uende wapi, kwa sababu imani ina nafasi kubwa pia kwenye jamii yetu ya ukuaji. Kwa hiyo kama mchungaji wako unaona huwa anakushauri tofauti na labda ana step out of the box sometimes, anakushauri personal as a life, yeah, hiyo inaweza kuwa ni nzuri kama ana base sana kwenye Bible na wewe shida yako inakuwa haiwezi kasolviwa labda na kufuatiliza maandiko, kwa sababu mwisho wa siku, ngoja nikupe mfano mdogo.
Kabisa. Yeah. Ndio.
Wewe una deni la milioni 100 benki, unaenda kwa mchungaji, mimi nina deni
Yeah. La milioni 100.
la milioni 100, aya, piga magoti hapo tukuombee. Ni kweli maombi yana nafasi, lakini hayaleti hela ya hapo hapo kwamba utaenda kuisolve, lakini tutaiweka imani kwamba Mungu atakujalia utapata pesa ndani ya wiki hii au ndani ya mwezi huu utailipa.
Okay. Upate pesa ukalipe.
Sasa shida huwa inakuja sehemu moja. Mtu akishatoka kwenye imani anaenda mtaani au anarudi nyumbani, anasubiri pesa ije labda kwa mvua sasa, au amke tu azikute mlangoni.
Ndio. Matatizo yanaanzaga hapo sasa.
Lakini maana yake ni kwamba keep doing what you are doing.
Yeah.
Fanya kazi, labda utapata deal ambayo itakulipa. Sasa ufanye service ndio upate zile hela za indirect, ndio uweze ukaanza kulipa.
Ila mimi nahisi tu tuwashauri watu kwa asilimia kubwa, nikimaanisha asilimia kubwa, ingawa kuna asilimia nyingine sijaizungumza, kujaribu kushirikisha wataalamu wa mambo ya afya ya akili, therapists au our psychologists. Hawa ni watu ambao wanasoma kwa ajili ya kitu husika.
Umeona?
Tatizo husika. Kwa tungependa kushauri hasa hivyo. Ukimaliza unaweza ukaenda sasa kwa mchungaji ukiwa umeshapata elimu ya kutosha jinsi ya kusolve tatizo lako.
Yeah, kwa hiyo nafikiri mpaka hapo njia zingine ambazo mtu anaweza akazifanya mwenye depression ni kujitahidi kuwa karibu na familia yako, tafuta marafiki au rafiki yako ambaye unahisi anakustiri. Kwa sababu kuna watu wengine mzee hawana vifua, yani unamwambia mambo yako afu unakuja unayasikia.
Kinamwasha.
Bana kama vile anakunanga hivi, anakufanyia unafiki. Yani yule jamaa ana matatizo, msimuone vile yule.
Usimwona anacheka.
Msimuone anafanya 1 2 3, yani lakini wewe ulikaa naye ukamueleza vitu vyako vya ndani ili akusaidie mawazo.
Yeah, of course, of course.
Mtu mwingine anaenda na kumbe naye na rafiki yake anaenda anakaa pembeni, anaanza tena, wanaanza kukusengenya. Alafu ukija kusikia tena sasa unapigwa tena pigo la pili, unaongezewa depression nyingine.
Yani unaongea depression, unapanda level tu. Unajikuta umemwambia mtu fulani anaenda kuongea kwenye jumuiya ya watu yo.
Yeah, sasa labda wewe unaweza ukaniambia wewe unatumiaga utaratibu, unaweza unaua unaenda vipi situation kama hizo?
Mimi of course, of course.
Mtumsaidie mtu ambaye anaweza akajifunza kutoka kwako.
Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza binafsi, kwa sababu unaweza ukajifunza hii jinsi ya kutatua mambo ya depression, kwa sababu yanatokea kila siku, kila wakati, mara kwa mara. Kunakuwa kuna sababu za kutupelekea kuwa hivyo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuwa mtu wa gratefulness, kuwa mtu wa kushukuru, yani shukuru kwa kile ulicho nacho. Kushukuru kama upo hapo sasa hivi unapumua kama hivi tulivyosema mara kwanza. Kitu ambacho ulikuwa hauna mwaka jana sasa hivi unacho. Kwa hiyo jaribu kureflect vitu ambavyo vinakufanya uwe grateful, yani uwe mtu wa kushukuru kwamba kumbe bwana ingawa nina hichi lakini
Yeah, hiyo tunaita gratitude.
yeah.
Yani ni muhimu sana uwe na gratitude. Yani uwe mtu wa kuweza kushukuru sehemu ambayo uliopo. Mimi nina uhakika ukiamka asubuhi, hata kama una matatizo kiasi gani, lakini ukijichunguza ulipotoka na ulipo, lazima kuna tofauti umeibadilisha kwenye maisha yako.
Ndio. Kingine kwa mfano, kingine ambacho nakionaga mimi ni nikiwa nimelala na nahisi nimeamka bado nina kitu kama kina feeling kama depression. Usianze na energy tofauti, tafuta positive energy ya kuanzia siku. Kama ya uwezi tu kuanza umeamka asubuhi unapiga hip hop yo hit hit hit, hit. Kumbe una matatizo ya akili. We tafuta hata kananiliu ka rhythm zile nyimbo kidogo taratibu, au uwe kimya uweze kama hivyo kunaniliu watu, kuna watu wanafanyaga yoga au ile wanafanyaga nini?
Meditation.
Meditation, yeah. Tafuta relaxed environment, alafu ndio hiyo sasa uweze kuongea, kuwaweka karibu watu wa familia.
Ya kila mtu ana approach yake ya kuweza.
Yeah, approach ni tofauti lakini
Mimi naweza nikashauri mtu yote ambaye anapitia changamoto ya depression au afya ya akili, msongo wa mawazo, tips ambazo naweza nikazitoa unaweza zikakusaidia. Cha kwanza kabisa, jaribu kuangalia pia cycle ya marafiki zako na watu ambao unazungukwa nao.
yeah.
Kwa sababu unaweza ukawa kwenye negative environment alafu ambayo inakusababishia pia msongo wa mawazo au inachangia, huenda matatizo yako ni tofauti, lakini hiyo jamii pia iliyokuzunguka au watu waliokuzunguka pia ni negative. Kwa hiyo jitahidi kublock na kuweka ukuta kwa kutoka katika hayo mazingira. Tafuta mazingira ambayo ni positive, kajichanganya na watu ambao ni positive. Hiyo ni step ya kwanza. Step nyingine ya pili, jitahidi pia Kurudi kwenye imani. Ndio maana nikakwambia imani pia ina mchango mkubwa sana kwenye ukuaji na afya za akili. Wewe kama ni una imani yoyote ile, hata kama unaabudu sijui nini, imani yako wewe mwenyewe inakusaidia wewe mwenyewe.
Yeah.
Kama ni Mkristo, pray. Kama ni Muislam, pray. Kama ni Mbuda, nenda kwa Buddha. Kama ni Mataoist, dini za Kiasia hizo pia wanaamini katika vitu vyao.
Ndio.
Kitu kingine cha tatu ambacho kama Kefa alichokisema hapo ni ile siku yako nataka iende vipi? Unaamka asubuhi, kitu gani cha kwanza unakifanya kwenye kuamka?
Unapiga singeli.
Yeah, kwa hiyo
Amna, huwezi kupiga.
kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya kwenye kuamka asubuhi ni kuiplan siku yako na kuwish kwamba I'm gonna have a positive day.
Yeah.
At the end of the day I have to make it positive.
Manifestation.
Kwa hiyo jiwekee positive mindset. Kwa watu wengi wamekuwa wakijiwekea 50-50 mindset au 0 to 50. Yaani nikimaanisha kwamba hategemei kuwa na furaha hiyo siku itaisha vipi. Yaani ameshajua kwamba ana changamoto na anajua kwamba this is another day, matatizo yangu yako pale pale na yataendelea.
Yeah, na yataendelea.
Lakini ukijipa energy kwamba bana, mimi nitapambana, haya mambo yatapita, tayari hapo umeshaweka mindset tofauti kwenye akili yako.
Kabisa.
Na mwisho wa siku ndo kama hivyo, ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili ziweze matatizo yako yaweze kusolvika. Watu wanasema pesa ndo kila kitu na solve mambo yote. Wewe unaamini katika hilo?
Kwa sehemu fulani. Pesa babangu, pesa.
Pesa sabuni ya roho, unajua. Yeah. Yaani wewe unahisi pesa ina solve matatizo yote?
Pesa ni makaratasi pia lakini.
Hata kama mtu ambaye anatusikiza sasa hivi
Hapana, pesa haisolve matatizo yote.
anaweza akaandika comment hapo kama yeye anahisi vipi pesa.
Yeah, au watu atuchombeze hapo kwamba bwana.
Je, pesa ni ina solve changamoto zote tulizo nazo? Yeah, mtu anaweza pia mnatoa mtazamo wako kwenye hili swala. Basi twende sehemu ya 5 ambayo ndio ni ya mwisho kwenye podcast yetu ya leo, na hapa tutazungumzia changamoto za kujitambua na mchango wa serikali. Tutaigusa serikali kidogo, tuangalie mchango wa serikali na changamoto zetu za kujitambua. Okay, twende kwenye break fupi then tutarudi. Naam, karibu. Tuko sehemu ya 5 ambayo hii ni sehemu ya mwisho kwenye podcast yetu ya leo ya 10 over 10. Kama ndo umetune au umefikia hatua hii, tunakushauri rudi mwanzo kabisa, nenda kasikilize kuanzia mwanzoni. Tumeongea vitu vya msingi sana ambavyo vitamsaidia kijana yoyote kuweza kukua kiakili, kuweza vitamsaidia katika kumpa milango au kumfungua mawazo tofauti.
Kabisa.
Na hapa tutazungumzia jinsi ya kutatua changamoto na kujitambua, na pia serikali ina mchango upi kwenye ukuaji wa kijana yoyote. Swali la 9 linasema ni kwamba ni kwa namna gani unaweza kushinda changamoto za kushindwa kujitambua. Tarirudia hili swali. Ni kwa namna gani unaweza kushinda changamoto za kushindwa kujitambua? Yaani mtu kama hauwezi kujitambua au kuelewa ni kitu gani ufanye, unafanyaje ili kuweza kushinda hiyo changamoto sasa? Hapa ya tutazungumzia sasa vitu kama vile je, unaweza ukapata msaada wa kitaaluma, hiyo ni mifano, au mentorship, pamoja na kujenga ujasiri binafsi.
Ndio. Ndio.
Basi eti Bwana Kefa, hebu niambie sasa.
Yeah. Bwana Mr. Jack, mimi cha kwanza kabisa napenda kusema this is very interesting. Yaani hii ni jambo la msingi sana kwa kijana, kwa mtu yote ambaye anatusikiliza kwa sasa hivi. Hasa kwa sisi ambao tunakuwa, okay? Katika jamii zetu tunakutana na walimu wengi sana. Mazingira tu yenyewe yanakuwa ni walimu katika maisha yetu. Kwa hiyo Kuweza kufika level ya kujitambua inahitaji jitihada ya mtu binafsi. Yaani usije ukategemea tu utajitambua kwa sababu tu umeamka asubuhi, umelala usiku, no. Lazima uweke practice kuweza kujitambua. Kwa hiyo jitihada ni za msingi uweze kujua cha kwanza kujifunza.
Okay. Kujifunza ni swala muhimu sana.
Kujifunza kwa maana ya kwamba kuongeza knowledge kwanza, kuwa na uwezo wa kuchambua vitu, kusoma vitabu, ya kusikiliza kama hivi podcast, yeah,
Kusoma vitabu, hata kama ni YouTube, kwenda kutafuta vitu ambavyo ni positive ambavyo mtu unaweza ukajifunza skill.
kwenye sehemu husika ambao unataka kufahamu, kwa sababu binadamu alivyo, yani amekaa kama vile ni receptor, sijui ni receptor, naweza nikasema ni inapokea, ina receive.
Akili zetu zimetengenezwa kwenye ya kupick vitu, kuchukua na kuviweka ndani, na mwisho wa siku unaweza kile ulichonacho ndani ukakitoa.
Yeah.
Mfano kama sisi hapa tayari tuna vitu tuna uzoefu navyo, labda tunaweza tukatoa ushauri kwa experience ambayo tulionayo, na pia tukiendelea kujifunza pamoja hata na wasikilizaji wa hii podcast, kwa pamoja tunaendelea kujifunza na kuweza kuyajadili ya maswala na kusaidiana.
Yeah.
Mfano njia nyingine ambayo inaweza ikamsaidia kijana kuweza kujitambua ni kuwa na mentor.
Yeah.
Jitahidi sana, na mentor wa kwanza kwenye familia zetu huwa ni wazazi. Sasa kama ni mtoto wa kike anaweza kuwa ni mama mara nyingi, au pia hata baba, ndio maana kuna daddy's girls.
Yeah.
Anaweza kuwa pia ni baba, na wazazi wa kiume mara nyingi wanapenda kuwa mentor watoto wao wa kiume ili asije akapotea njia au aweze kwenda kwenye mlengwa mzuri wa kimaisha.
Yeah. Kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo mentor ni kiungo muhimu sana kwenye kujitambua. Kwa hiyo usikae tu unajitenga, jitahidi kutafuta kitu ambacho unaweza kukifanya na kutafuta watu kuwauliza wamefikaje na kuwaomba wakuweze kusaidia mawazo. Hilo ni swala zuri ambalo linaweza likakushape, ukajua nini unataka na ukaanza kukifanya.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo yeah, kama ulivyosema kwamba kijana wa kiume mara nyingi mentor wake wa kwanza ni mzazi wake, mzee wake, baba yake, na wa kike hivyo hivyo kwa mama. Lakini pia unakuta kwenye upande wa affection, mtoto wa kike huwaga anapata affection sana kwa upande wa baba. Kwa hiyo wazazi pia wana effect kubwa katika kujitambua.
Yaani wazazi wana mchango mkubwa katika kushape makuzi na sisi tukavyokuwa.
Yeah.
Mara nyingi unakuta tabia za mtu kumbe zilikuwa reflected na wazazi, labda alijifunza pia kutoka kwa wazazi.
Yeah. Ila kama mzazi pia naye kidogo hajatumia nafasi yake vizuri, mazingira uliyokuwa anakuwa ni mentor, inakuwa ni effect kubwa katika maisha yako. Lakini unatafuta sasa mtu ambaye wewe unataka yani akumanage, yani akuhelp katika maswali yako, baadhi ya maswala ya kisaikolojia, maswala ya ukuaji. Kwa hiyo unakuwa, kwa mfano mimi binafsi mentor wangu mkubwa ni John Maxwell.
Huyo ni nani?
Ni waga nasoma vitabu vyake, nasikiliza podcast zake, ni mzungu of course. Waga
Huyo sidhani kama aba
huyo hizo ni mentorship programs.
okay.
Sasa hivi kuna mentorship programs nyingi. Unaweza kuna level ambayo unaweza ukalipia ukaweza kuongea naye kwa Skype au Zoom.
Okay. Ah, okay.
Unakuwa unamwambia bwana, nimesoma kitabu fulani, page fulani, page fulani, anakuambia okay, anakupa maswali au anakupa homework.
Okay, hiyo ni nzuri.
Yeah.
Yeah, like mimi nakumbuka naweza nikatoa mfano mdogo. Pia naweza nikaelezea vizuri hapo kwenye masuala ya mentorship. Kwa sababu mimi nimekuwa yani tangu nakuwa nimekuwa nimekuzwa kupitia mamento ambao kwa kipindi hicho sikujua kama watu wanani mentor, lakini wale walikuwa ni mamenta wangu. Kwenye kila stage ya ukuaji ina mentor wake. Mfano, nitakupa mfano mdogo. Unapokuwa nyumbani bado mtoto mdogo, mentor wako ni wazazi wako.
Yeah.
Aidha kama mtoto wa kiume, mentor wako atakuwa ni obviously baba yako.
I will guide.
Ukitoka hapo ukienda shule sasa, pale shuleni kama ni primary au kama ni secondary, lazima ukiwa idle sana hauna hata rafiki mwalimu, basi wewe mwisho wa siku kuna sehemu unaweza ukapotea. Lakini kati ya walimu wala 50 au 30 wa shuleni, ukatafuta mwalimu mmoja tu akawa rafiki yako, ukawa unaenda kumwambia mambo yako ambayo huwezi kumwambia baba yako, Anaweza kukusaidia pia katika
Yeah. Mmoja. Yeah. Au akawa anakuambia wewe unajua unazingua sasa hivi unajua.
yeah, na inakuingia kuliko hata atakavyokuambia mzazi.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Hiyo ni muhimu sana, na ukiangalia hata vijana wengi waliofanikiwa walikuwa na marafiki walimu ambao waliwamentor vizuri.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukienda pia, kwa sababu maisha yetu mengi tunaspendi shule, ukienda hata advance, ukienda chuo ukapata profesa ambaye ataweza kukugroom vizuri akakumentor, mwisho wa siku anakuwa na wish wewe ufanikiwe na uende katika njia sahihi, ana step up kama mzazi mbadala. Kwa hiyo kila sehemu ina mentor wake. Ukitaka pia hata kazini ukishaanza maisha, lazima kuna mtu anaweza kana kumentor
Ndio. Bosi labda au manager.
au manager. Na hata kwenye kuoa, ndio maana kuna wale watu wanaitwa wasimamizi wa harusi.
Yeah.
Mkizinguana na wife, mnaenda kwanza kwa wale
Uendi kwa baba na mama, unaenda kwanza kwa wale. Wanasemaga ni walezi.
walezi, wasimamizi.
Baba mlezi, mama mlezi sometime kwenye mambo ya kiimani huko.
Yeah, kwa hiyo kwa nini wao watu wamewekwa? Kwa sababu yaani jamii inatambua kwamba mentor au mtu wa kukuguide anatakiwa awe tofauti na akili yako, kwa sababu akili zetu haziwezi zikasolve kila kitu. Lazima tuwe tuna watu mbadala wa kuweza kutusaidia.
Kabisa, kabisa.
Sasa hapa bana, nataka tunaenda kwenye swali la mwisho ambalo ndo tutahitimisha podcast yetu, na imani unazidi kuenjoy kusikiliza mada hizi ambazo tunazidi kuzizungumza hapa. Na swali la 10 linasema ni kwamba serikali inapaswa kusaidia vipi katika kupunguza changamoto za ukuaji kwa vijana? Sasa hapa tuna step in, je, unahisi serikali inaweza ikafanyaje au inapaswa kufanyaje kuweza kupunguza changamoto za ukuaji kwa vijana?
Okay. Tutajibu comment baadhi za wasikilizaji wetu ambao wata comment, right? Ambao watatupa ushauri kwenye hii mtazamo wao, ila kwa sisi binafsi mimi naweza nikaanza kwamba serikali ina sehemu kubwa sana. Serikali inatakiwa kuanza na vijana, ni sehemu kubwa ya kutouch jamii nzima. Kwa hiyo serikali inatakiwa kuwaweka vijana karibu, kuwasikiliza, kuwapa ushirikiano mkubwa, na nchi ambayo inafanya kazi vizuri na vijana huwaga inakuwa inatengeneza mazingira yake mazuri ya miaka ya baadaye, ya viongozi wa baadaye. Kwa hiyo serikali inatakiwa kuwapa nafasi vijana wa design zote ambao labda ni wenye elimu, ambao wapo katika sanaa tofauti tofauti, kwa sababu kuna vijana ambao hawapendi kubezi na masuala ya ajira. Kuna wengine wanapenda kujiajiri. Kwa hiyo wakitouch vijana wote, kuwaweka karibu, kuwa na mikutano mizuri na vijana, basi itasaidia sana. Sio kuweka mikutano baada ya matatizo au migomo, hapana. Kuweka tu mikutano ya kawaida ya mara kwa mara.
Ya, nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa kuna usemi mmoja ulikuwa unasema kama ifuatavyo: vijana ni taifa la kesho.
Yeah.
Lakini hiyo kesho imeshagapita. Sasa hivi vijana ni taifa la sasa. Yaani sasa hivi kijana, wewe kama ni kijana unanisikiliza hapa, wewe ndio taifa mwenyewe.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikakwambia kwamba sawa, umeikuta nchi yako maskini au haina vitu fulani, ni jukumu lako sasa wewe kuweza kupambana na kuvikamilisha vile vitu vilivyopo. Tusibaki nyuma tukaendelea kulaumu serikali haijafanya hiki au wazazi wetu au viongozi mafisadi wameendelea kula rushwa na nchi yetu inaendelea kubaya.
Ndio.
Hebu tutoke kwenye hilo fumbo la kuweza kulaumu zaidi, twende kwenye kitu cha kutenda zaidi, kushirikiana sisi wenyewe na kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kusolve changamoto ambazo personally kwanza zinazokabili, kwa sababu hauwezi ukasaidia kitu kabla hujajisaidia mwenyewe.
Kushirikiana pia, kuonyesha ushirikiano kwa bidii sana.
Kwa hiyo yani wewe mwenyewe kwanza, juhudi nitakuwa zianze kwanza kuimprove your personal growth.
Kabisa kabisa.
Hakikisha kwanza unakuwa financially stable and uweze kusaidia mtu mwingine. Yani
Ila kwa vijana wengi, Jack bwana, vijana wengi wanapenda kusema mimi nakuwaje financially stable, nipo chuoni. Usijui unamshaurije kwanza huyu kijana?
Maana sisi wenyewe tulikuwa tunasoma lakini tulikuwa very busy, yani ukimaliza tu darasani una ratiba ya kwenda part time.
Cha kwanza inatakiwa uangalie wewe unahitaji nini, na maisha yanahitaji nini ili wewe uweze kuwa na tabasamu kila siku, labda hata kama sio kila siku basi maisha yako yaende.
Okay. Yeah.
Unahitaji cha kwanza kuwa na pesa ili kuendesha maisha. Unahitaji uvae vizuri nguo, unahitaji uwe na vitu vizuri, unahitaji uweze kutoka kusafiri hata kupata exposure. Unahitaji makazi mazuri, labda usafiri mzuri, chakula na kadhalika, hivyo ambavyo ni basic.
Ndio. Chakula.
Sasa pigana sana kuimprove hiyo situation yako kwanza. Yaani jitahidi hivyo vitu unaweza vinapita kwanza kwako. Kwa maana hiyo basi utafurahisha nafsi yako na utaweza kuwa na jicho lingine hata la kuweza kusaidia na kutoa mchango wako pengine.
Yeah, kabisa katika jamii.
Ya, kwa hiyo kwa mfano kama kijana yupo chuoni, wewe unahitaji nini pale chuoni? Unahitaji grades nzuri. That means nitakuwa utenge muda wa kusoma na kufanya kazi za shule ili uweze kufaulu vizuri.
Ndio.
Sasa upo chuoni, sijajua kama tayari una pesa au familia yako inakusupport. Kuna sababu kuna watu wengine anasoma lakini family ina uwezo, anaweza kawa anatumia pocket money kila mwisho wa mwezi hela nyingi.
Au kila wiki ya.
Kwa hiyo hapo pesa yeye hana shida, si ndio? Sasa yule ambaye hana pesa, labda familia ndio inamtegemea yeye, bado yupo chuoni na bado anahitaji, wanamuomba msaada yeye, na hata unakuta anasoma kwa scholarship.
Yeah, au hajapata boom kabisa.
Wewe au hujapata tabumu, wewe nitakuwa ujitoe kwenye hilo kundi la wale sasa wanaosaidiwa na wazazi, na wewe nitakuwa sasa uwe na ratiba tofauti, kwa sababu yule mwenzako yeye anaweza kuwa na ratiba ya kwenda darasani na kukaa dom na kwenda labda viwanja, kwa sababu tayari yuko vizuri.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Wewe nitakuwa uweze ku cut off hizo
Muda wa kitambaa cheupe.
mambo sijui ya sehemu hizo za starehe, una cut off hivyo vitu kwa sababu tayari kwanza hauna, yani wewe hiyo pesa ya kwenda kule huna.
Yeah.
Hata kama ukiipata isave kwa ajili ya kufanya vitu vingine ambavyo ni productive, kwa sababu mwenzako anaenda labda tayari kuna vitu kashavisolve, na sio kosa.
Ndio. Yeah.
Na kuna tabia
Hayo yote ni matumizi ya pesa.
yeah, yani kuna tabia kubwa sana ya maskini kuchukia tajiri. Mimi huwa sipendi sana hii kitu. Yani unakuta huyu mtu huna, mwenzako anacho, kwa nini umchukie? Wewe nitakuwa wewe yule nitakuwa umfate, umuulize bana, umefikaje fikaje hapa?
Yeah.
Sio kuanza kuchukia behind the door. Hivyo unajua kuna hiyo kitu sana.
Yeah, na ndio hiyo kwenye changamoto za vijana tulikuwa tunazungumza tangu mapema sana kwamba yani kijana unatakiwa kujua jinsi ya kupata pesa, na sasa hivi zipo njia nyingi. Tupo katika generation ambayo yani zipo njia zaidi ya milioni 1 za kupata pesa. Yani ukikurupuka tu hivi unaweza ukakaa chini, wewe kaa tu siku nzima au wiki nzima, panga, utaona tu njia ya kupata pesa.
Yeah, na
Unatoka shuleni unaenda unafundisha tuition, au unatoka shuleni unatafuta, kuna viwanda vingi sasa hivi ambavyo labda vinaruhusu watu wa elimu fulani, unayo tayari elimu ya kutosha, nenda. Hauna elimu bado unaweza ukajituma kufanya kitu ukapata pesa
hapa tunachokizungumzia zaidi ni kupata pesa kwa njia halali.
halali, yani
Yeah, kwa sababu sio njia zote ambazo unaweza zikakupa pesa ni halali, nyingine ni haramu. Kwa hiyo sisi tutakushauri zaidi focus kwenye njia halali tu, ili usije ukajiingiza kwenye vitu ambavyo ukaja ukajutia vitu vibaya.
kabisa. Ya, tusaidiane kwenye hilo, tusaidiane kabisa kabisa, maana kiukweli tukibustiana hapa tukaliana vijana ambao wengine bado umri ni mdogo wanaenda kuishi jela, si ndio?
Yeah, of course, kwa sababu unaweza ukakuta binti chuoni amefika tu mwaka wa kwanza, ana maisha magumu kwao, mwaka wa pili tayari ana gari, ana duka na bado ni mwanafunzi.
Ndio kabisa.
Nenda kamuulize umepataje, hebu nifundishe na mimi njia. Lakini ukiona hizo njia kama ni sio nzuri, kama zitakufikisha sehemu mbaya, basi achana nazo.
Yeah.
Lakini kama ni positive, kama ni biashara anafanya, kama ni mtaji alikopa, kama ni benki alienda kuomba loan, mwambie akufundishe hizo financial strategies ili uweze kuimprove maisha yako. Basi kufikia hapo leo tunahitimisha kipindi chetu cha 10 over 10. Tumeweza kuchambua mada mbalimbali ambazo zilikuwa kwenye mtiririko wa maswali 10, na tunafurahi kwamba huenda umeenjoy kipindi hichi. Basi tunaomba Usipite hivi hivi bila either kusubscribe au kulike hichi kitu ambacho unachokiona hapa, na pia kutoa mtazamo wako katika mada zote ambazo tumeongea, labda wapi unahisi wewe pamekugusa, na pia tushauri, toa ushauri ambao unahisi pia unaweza ukamsaidia mtu mwingine, nasi tutapita kukushukuru.
Yes.
Basi Kefa, unaweza tukawaaga watu wetu.
Yeah. Oh. Tunafurahi sana kwa sababu kipindi kimechukua kama takriban muda fulani, si ndio? Yeah,
Of course, kwa hiyo tunamshukuru sana mtu aliyekaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
yeah. Mwanzo mpaka mwisho tunashukuru sana, na vipindi vipo vingi. Wewe shusha comment hapo, tutakuwa tunajua unapendelea nini au mawazo yako, tunakujibu.
Yeah, na kila wiki tutaendelea kushusha episode moja baada ya nyingine.
Yeah.
Kwa leo hii ni episode ya kwanza ya 10 over 10, na next time tutakuwa na 10 over 10. Itakuwa na mtiririko pia maswali 10 na mada tofauti, lakini tuna focus zaidi kwenye personal development, maendeleo pamoja na fursa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tutagawana fursa ambazo sisi tunazifahamu na njia gani tunaweza tukazipata hizo fursa. Hivyo. Okay. Thank you and see you in the next episode next time.